Hey dears, it's Aga Malkia na karibu sana Malkia Foods, ukurasa pekee tunaojifunza lifestyle, maisha pamoja na mapishi. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye ukurasa huu, ninakupenda sana. Karibu na hakikisha una subscribe kwa sababu kuna mambo mengine mazuri kwenye chaneli yangu. Kama ni mara nyingine unarudi, unajua nakupenda afu nakupenda sana, na asante kwa kuwa balozi mzuri wa Malkia Foods. Msisahau kucomment, kulike, kushare na kuturn on notification. Topic ya leo tutazungumzia ya nini ufanye unapoenda on a date, ama utamjuaje ni mtu sahihi pale unapoenda naye on a date, ama mnapokutana kwa mara ya kwanza na mkakaa mkazungumzia juu ya kuanza mahusiano yenu. Watu wengi wamekuwa wakiwa wananiuliza, Da Malkia, utamjuaje huyu mtu fulani ni mtu sahihi ama ni mtu mzuri? Kumbuka hatuwezi kumsoma mtu kwa kumwangalia tu usoni, ama ukikutana naye ukajua tayari huyu ni mtu mzuri. Ni lazima mkae, mzungumze, mtoke mara ya kwanza, mara ya pili, ndio utajua kwamba huyu mtu naweza kuendelea naye kwenye mahusiano serious, ama safari yetu imeishia hapa siku ya kwanza ama siku ya pili ama siku ya tatu. Kwa hiyo ni vizuri ukajijua ninapoenda kwenye kukutana na mtu ama kufahamiana zaidi na mtu kabla sijaanza mahusiano, kuna vitu gani nina expect kutoka kwake. Sasa utajuaje? Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kuweka kwenye akili yako aina ya mtu unayemtaka. So make sure unapoenda kwenye a date una a clear understanding ama uelewa mzuri ya kitu gani unachokitaka, your preferences, yani vitu unavyovitaka juu ya mtu ama juu ya mahusiano yako, ama in case Mungu akiwaunganisha akafikisha kwenye ndoa, kuna vitu gani una expect kuishi na mtu wa aina gani. Let's say kwa mfano mimi ni Muislamu na katika maisha yangu nisingetamani kuolewa na mtu wa dini tofauti. So unapoenda kukutana na mtu akajitambulisha, "Hey, mimi ninaitwa Novat." Tayari unajua Novat ni Mkristo na wewe kwako Mkristo sio better option kwa ajili ya wewe. So automatically either siku aliyojitambulisha ama siku uliyokutana nayo unajua kwamba hii relationship siwezi kuendelea nayo kwa sababu preferences zangu ni kukutana na a partner ambaye ni wa dini sawa na mimi, ili tuweze kuanza mahusiano health ambayo tunaelewana na tuna mazingira sawa ama tuna dini sawa, tuna imani sawa, kuna vitu tumefundishwa vinaendana sawa. Kwa hiyo ni vizuri unapoenda kwenye mahusiano ujue, je, mtu huyu kwanza kwenye vile vitu basic tunaendana. Jiwekea kabisa mimi sitapenda kuwa kwenye mahusiano ama kuwa na mume ama boyfriend ambaye ni mnywaji wa pombe, either kupitiliza ama mnywaji tu wa pombe sitaki. Kwa hiyo unapoenda on a date na ukamwona mwenzako ameagiza Castle Lite 6 ama 10, tayari ndani ya akili yako unajua kwamba huyu mtu hata nifaa kwa vile vitu ninavyovipenda. Kwa hiyo automatically baada ya pale uta cancel mahusiano yako kwa sababu huhitaji ku hold on kwenye mahusiano ambayo unajua hayatakupendeza ama huwezi kufika nayo sehemu. Kwa hiyo kuna vitu tusivichukulie for granted kwamba nimekutana na kunywa pombe basi nitampunguza aache au apunguze. Don't do that. Kumbuka tunakutana tukiwa watu wazima, tuna meno mengi 32 au 33 mdomoni, sikumbuki, nadhani 32 mdomoni. Usijilazimishe kwenda kumbadilisha mtu ambaye hukuwahi kumkuza, you didn't raise them. Kwa hiyo huwezi jua nature yao ama uwezo wao wa kubadilika kuwa watu wengine ni mkubwa kiasi gani ama ni mdogo kiasi gani. Kwa hiyo unapofika usisettle for less. Kuna mtu mwingine yeye pombe sio issue kwake, akikuta mtu anakunywa pombe ni enjoyment ya huyo mtu, yeye haimsumbui. Kwa hiyo kama yeye haimsumbui, yeye akikuta mtu anakunywa pombe anafanyaje, it's fine. Kwa hiyo na wewe ukienda unajua kabisa, ah, this is not a problem, I can handle na naweza kucontinue naye mahusiano. Sijui kama tumeelewana dears. Labda ni mtu ambaye ana tabia ambazo usingezipenda. Kuna tabia ambazo immediately mwanzoni unaziona. Mfano, wewe unapenda mtu ambaye ni mkimya au sio mwongeaji sana, ni mstaarabu, yani ni mtu ambaye anaongea kwa kiasi. Then unaenda on a date unakutana na mtu anaongea non-stop like, hey, mimi nilifanya hivi ikawa hivi, mimi na marafiki zangu naendaga hapa na hapa. Hey, yani ni mtu ambaye anaongea too much kuhusu information za maisha yake ama watu waliomzunguka na kadhalika. Immediately unajua kabisa huyu mtu mimi siwezi kuendana naye kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambayo yeye mimi siviwezi. Yani ni mtu anayeongea sana, mimi siongei sana, ama hata kama mimi naongea siongei katika kiwango chake. Kwa hiyo ni watu ambao hatuwezi kuendana. Lazima uendelee na mahusiano ambayo yana vitu ambavyo huvipendi. Unapoenda kwenye on a date hapa ama unapoanza mahusiano, ni vizuri uka list down vitu ambavyo ni red flag kwako. Red flag tukimaanisha ni vitu ambavyo kwako tayari vinakutrigger ukiviona, yani haupendezwi navyo. Mfano, unaenda on a date unakutana na mkaka ambaye anakuuliza, Umesoma elimu yako, labda ukamwambia mimi nimesoma hadi chuo kikuu, labda ni mwanasheria and nina plani kuendelea na masters, kusoma masters labda mpaka mwakani na unasikia nakwambia kabisa, mimi hapana, siwezi kuwa na mwanamke ambaye ameisoma amenipita, mimi nina degree haiwezi akasoma kama masters. Au mimi siwezi kuwa na mwanamke aliyenipita kielimu. Kwa hiyo ana insist kabisa, either tukiwa wote inabidi usiendelee kwenda kusoma masters, nitakuoa, utazalia watoto, uta take care of the kids, labda utasoma baadaye na vitu kama hivyo. Mimi binafsi deep down najua ni mtu ambaye hapendi kuona, ana insecurities kwamba akiona mke wake ama partner wake ama girlfriend wake amempita kielimu ama hata kifedha na kitu kingine inamsumbua. Anaweza akaona kwamba labda hataheshimiwa ama yeye anaona kwamba kwake ni shida. So mtu kama hiyo haina haja, kama wewe kwako unaona ni tatizo, lakini kuna mtu mwingine, mtu akisema hivyo haoni tatizo yeye kuacha kusoma akabaki akaolewa, lakini kama wewe kwako unaona ni tatizo, mtu nikiwa naye anakuwa anazungumzia juu ya progress yangu, yeye anaizungumzia negatively, haipo kwangu mimi inanisumbua. Kwa nini? Hata kuruhusu uwe mtu yule unayetaka kuwa, kama ni mtu ambaye ulikuwa unatamani kusoma uendelee, hata kuruhusu kufanya hivyo, na hamna sababu ya hold on maisha yako ambayo ungependa yaendelee katika namna ya kawaida, we hold on kwa sababu ya mtu mwingine. That is selfishness. So ninachoshauri, hakikisha unaweka vitu ambavyo ni red flag kwako. Ama unakutana na mtu unamwambia, hey, mimi nimesoma LLB alafu ni wakili ama ni mwanasheria na kadhalika na wanasheria ni wabishi sana, ni wakorofi, mi siwezi kuwa nao. Automatically you know completely kwamba hata ukiendelea na hiyo relationship kuna kitu ambacho amekiweka kwenye akili yake tayari kwamba wanasheria ni watu ambao very stubborn, they can't handle them, wanaongea labda sana, au ni watu ambao wanajua haki zao, kwa hiyo huwezi ukamfanyia baadhi ya vitu. Kwa hiyo unapoendelea na hayo mahusiano, jua kwamba kuna siku kwenye hayo mahusiano yako ama ndoa yako akwambia, yeah, si ndo tabia zenu wanasheria mnafanya hivyo. Kuna vitu hataona kama unafanya kama mke ama una question kama mke ama girlfriend, yeye ataona una question kwa sababu una elimu fulani ndani ya kichwa chako. Kwa hiyo ni vizuri sana ukalisi vitu ambavyo kwako wewe vinakusumbua. Mimi binafsi mtu angesema hivyo ninge cancel. Red flag nyingine, mfano unakutana na mtu ambaye yeye ana overspend. Yaani unakutana na mtu ambaye mkitoka on a date haoni shida kuspendi 500,000, sijui mwende on a yacht au mfanye vitu vingine kama hivyo, au aite marafiki zake asambaze pombe pale. Yani wewe kwa usiku mmoja kuspend 1,000,000, 500,000, 800,000, 700,000, 200,000, ama uwezo wake unamuona kabisa huyu ni wa shilingi 10,000, tuende tukale chips na soda, yeye ana spend 50,000. You should be very careful. Lakini mtu mwingine anaweza akaona ana enjoy ni wa kawaida. Nimesema tunatofautiana kwenye baadhi ya red flags. Kwangu mimi vitu kama hivyo ni red flag. Kwa sababu gani? Vinanionyesha huyo mtu hajui kujisimamia financial stability yake. Kwa hiyo kama mtu ana spend too much on unnecessary things, kwangu najua kabisa either kwenye maisha naye atakuwa anafanya hivyo. Mnaweza mkawa hamna chakula ndani, yeye akaona it's better aende akakae sehemu ale nyama na soda arudi, ama anaona watoto hawana uniform, yeye atatoka na washikaji akanywe bia mbili tatu azungushe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi kwangu ni red flag. Kwa hiyo na wewe ujiwekee labda kitu kama hicho, mimi kwangu ni red flag. Hebu cancel, usiendelee na hayo mahusiano. Acha, utakutana na mtu ambaye anaendana na viwango vile vyako ulivyojiwekea. Usijilazimishe kuendana na mtu kwa sababu tu umeona ana spend, unahisi kwamba he has a lot of money, he can spend anyhow, ni mshikaji ambaye anaweza akanispoil. But remember, kuna wakati responsibilities zitakuja nyingi, labda anakuspoil kwa sababu hamna responsibilities wakati huo, lakini hata kama anakuspoil, how can a person spend 500,000 on a date ambayo labda mtakunywa pombe, mtaenjoy, mtapati, mtafanya nini? Nahisi kama mtu anaheshimu pesa zake na anatafuta vizuri pesa zake na anajua namna ya kuzisimamia pesa zake, kuna mambo ambayo hawezi kufanya. Kwa hiyo ninakushauri usimamie na ujue kabisa financially kuna something I'm looking for on a man, kwamba mwanaume aweze kutafuta pesa lakini aweze kusimamia ile pesa yake. Kuta mtu labda mmespendi 500,000 jana usiku on a date, alafu kesho asubuhi anakuambia nimekwama hapo, naomba 20,000 ya kuweka mafuta kwenye gari. You should question yourself.
Ama uquestion uwezo wake wa kujicontrol kwenye swala lazima la kifedha. Kwa hiyo usichukulie poa unapokutana na mtu unaona kabisa ana overspend, alafu baadaye anakuomba pesa fulani na kadhalika. Na hata kama ha overspend, huwezi kukutana na somebody on a date siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anakwambia naomba unisaidie 50,000 kama na you should be very careful. Hata kama ana shida ya kawaida, lakini a man that knows his place hawezi akawa very quick kumuomba pesa girlfriend yake ama mtu ambaye ndo ameanza naye mahusiano. Maana yake hana mipaka. Hana mipaka kwa sababu siku ya tatu, siku ya pili, wiki, mwezi, ni watu ambao hamjazoeana, hajui namna wewe unavyopata pesa zako, una hustle kiasi gani. Lakini pia ni lazima ajiwekee kwamba I'm a man, I should provide more kuliko yeye kuwa provided. Kwa hiyo kuwa makini na baadhi ya vitu. Kwangu mimi it's a red flag, lakini kwako I don't know. Kitu kingine ambacho unaweza ukakiweka kwenye akili yako unapoenda on your first date, angalia sana mtu ambaye anakuamulia baadhi ya mambo ambayo ni very personal. Mfano, unakutana na mtu let's say umeenda na kigauni simple, ni kimini, you look good, you look cute, anakusifia, lakini baadaye anakuambia mimi sipendi mwanamke anayevaa hivyo. Inawezekana haikuwa nguo mbaya. Kama ni nguo mbaya ambayo wewe unajua jinsi unavyovaa nguo wewe mwenyewe unajijua kabisa, ukijiangalia hivyo you know I'm very comfortable kutembelea na nikakutana na watu kadhaa nisiogope. Na kuna nyingine ambayo unavaa unaona hii nikipita lazima wanishtukie, lakini kuna place and place. So if unaenda kwenye dinner then umevaa nguo ambayo iko appropriate na place, akaanza kucriticize, be very careful. Usikae pia na mtu ambaye anakuamulia asubuhi, unaenda wapi? Sitaki uende huko. Una marafiki gani? Au marafiki zako sitaki. Sijui umevaa suruali? Hapana, mimi sipendi mwanamke anavaa suruali. Anaanza kukuamulia nature ya nguo zako ufanye, nani uwe naye kwa wakati gani, marafiki zako waliokukuta nao, anaanza taratibu kukuondoa kwenye hayo mahusiano na marafiki zako. You should be very careful. And kwangu mimi it's a red flag kwa sababu it's someone ambaye anataka akuweke kwenye miliki yake, akuweke kwenye dunia yake. And by the time unakuja kushtuka, unakuta hauna tena anyone else to lie on, unakuta to rely on, unakuta ni yeye binafsi. Kwa hiyo kama kuna mtu ulikuwa una uwezo wa kumwambia naomba nisaidie shilingi 10,000 nifanye hivi, unakuta hauna tena watu hivyo. Marafiki zako wote umewatenga, watu wako wa karibu, sometimes hata ndugu, lakini pia umebadilisha maisha yako. Kama ulikuwa unavaa unapendeza, umebadilika sasa, unavaa madera, unavaa magauni ambayo yeye ndo anayataka, lakini pia unakuta hata msaada wa karibu hauna, msaada pekee ni yeye, na ndo pale anaanza either kukumistreat, kukuabuse na vitu vingine kama hivyo. So if you are going on a first date, kuna baadhi ya vitu uweke kwenye kichwa chako, na kimoja hapo ni hicho, kuwa makini na mtu ambaye anakufanyia maamuzi ambayo ni very personal, maamuzi ambayo katika hali ya kawaida hana ruhusa ya kukuamulia hivyo. Tunasemaga we move, you move, utakutana na mtu anayekuelewa zaidi kuliko yeye. Another thing, unapoenda on a date, kuwa makini sana na some comments ambazo mtu ulienda naye kwenye date on a date anafanya, au umeenda naye mara, umetoka naye mara kwanza, mara ya pili. Kuwa makini sana na some comments anazozifanya, usichukulie poa. Mfano, mimi na rangi yangu hii and nimetoka na mtu, then akaona mdada mweupe anapita akasema sorry, huyo sijui katoka wapi. Okay, nimetoka mimi na rangi yangu hii, nimetoka na mkaka, it's on our first or second or third date, alafu tukaenda akapita mdada ambaye ni mweupe, ama tu hajapita akatoa a comment like, mimi napenda sana wanawake weupe. You should like, kwa nini mimi niko naye hapa, mimi ni na complexion hii unayoona ni kama maji ya kunda, alafu umetoka na mtu anasema napenda sana wanawake weupe, ama mimi ni modo, ni mwembamba kabisa, alafu uko na a man on a date anasema napenda sana wanawake wenye shape fulani, au anapita mdada ambaye ana shape fulani anasema ah, mrembo hivyo. You should be very careful, kwa sababu hata kama akiendelea na wewe, it is most certainly kwamba wewe sio viwango vyake. Kwa hiyo ataenda kutafuta watu wenye viwango vyake. Labda wewe amekuona wewe uko vizuri kwenye baadhi ya vitu, maybe you are smart, ama umejiwekeza, una fedha zako, ama unajua ku advise mtu akafanya, you know how to invest na vitu vingine kama hivyo. So amekuja kwako strategically. Kuna baadhi ya vitu amevikuta kwako ni very important kwenye maisha yake, lakini sasa hauko kwenye viwango vyake vya kwenye beauty standards zake, tuseme hivyo. So anapenda wanawake weupe wenye mashepu. So basically ataendelea kuwa na wewe na hata anaweza akakuoa, lakini huko ataanza sasa kutokuwa satisfied na wewe kwa sababu si hakupendi. Kuna vitu anapenda ambavyo sio vitu vya nje, na wanaume wanaanza kwa kupenda nje. Kwa hiyo ataenda atadate mtu ambaye ni mweupe ama mwenye shape.
Kitu kingine cha muhimu sana na cha mwisho nitazungumzia kwa leo, kwa sababu pia video yetu imekuwa ndefu, ni kukutana na mtu. Kwenye akili yako uweke kabisa kukutana na mtu ambaye ana marafiki wengi kupitiliza, iwe kwa mwanamke ama mwanaume. Unapokutana na mtu ambaye umeonana naye mara ya kwanza, mara ya pili, and maybe hata mmeanza relationship, lakini kila mara nyingi unazoongea utasikia niko na washikaji fulani, niko na washikaji zangu, nimetoka kazini napita hapa na washikaji zangu, naenda wapi, niko na washikaji zangu. Means muda wake mwingi anawapa marafiki kuliko wewe. So you should be very careful. Hata kama ukianza kusema mimi sipendi, unaniambia uko na marafiki zako, it doesn't matter, haimaanishi ndio imembadilisha kuwa hivyo. Kuna baadhi ya vitu lazima uamue kujitenga navyo. Mtu kama ni mtu wa kuweka marafiki kila kitu, niko na washikaji, niko sijui na nini, niko nimetoka nimeenda kula sehemu na washikaji, sijui, you should be very careful. Hata kwenye ndoa itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu hamna kitakachomzuia. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa mifano hii hapa yote, ili kujua mtu sahihi ni lazima ujiamulie wewe mtu sahihi kwako ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo unapokuwa siku zote unakaa unawaza, mimi ningetamani siku moja niwe na mahusiano ama niwe na ndoa, hakikisha kwenye akili yako umeweka preferences zako, umeweka vitu ambavyo unatamani viwe in a man ama in a woman. Na kwa kufanya hivyo itakusaidia hata unapokutana na watu ama unapoanza mahusiano, kuna vitu you are looking forward to, na unapokuwa umeona havipo vile unavyovitaka, ni vizuri usiendelee kulazimisha kuendelea na mtu ambaye hamuwezi kufanana au hamuwezi kuwa pamoja. Ni vizuri ukacancel aina hiyo ya mahusiano, ukaenda kukutana na mtu ambaye unaendana naye, na hiyo itakusave heartbreak, itakusave disappointment, itakusave breakups nyingi, itakusave kudate na watu wengi ambao ni unnecessary na ambao kulikuwa hamna ulazima sana wa kudate nao. Hiyo itakusaidia sana kuminimize idadi ya watu utakao date nao au kukutana nao kabla hujaingia kwenye ndoa. Itakusaidia pia kufanya uchaguzi sahihi. Lakini katika yote usisahau kumuomba Mungu, maana Mungu ndo anayekusaidia kukulead, lakini pia Mungu ndo atakayekusaidia kukuletea watu sahihi, ili usikutane na hao watu wrong wengi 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 kabla hujakutana na yule sahihi. So ninakushauri ukae, uombe, usali, umuombe Mungu. Mungu, ninataka kuingia kwenye mahusiano. Mimi ninatamani kuwa na ndoa katika maisha yangu. Ndoa ni kitu ambacho ningetamani kuwa nacho. Labda wazazi wangu walikuwa na ndoa nzuri, ningetamani kuwa kama wao, ama wazazi wangu hawakubarikiwa kuwa na ndoa nzuri, ningetamani kukati hii generational curse, niwe na ndoa yangu nzuri ya watoto wangu, nikuwe na wao wawe kama mimi. Ninakuomba unisaidie, unipe Roho yako Mtakatifu anipe uwezo na akili wa kutambua ni mahusiano gani mema ama sio mema, lakini pia anikutanishe na watu sahihi ambao wanaweza wakawa na benefit kwenye maisha yangu, ama wanaweza wakaanza na mimi vizuri na kumalizia na mimi vizuri, na yale mapungufu machache ambayo unaweza ku hold on na yeye aka hold on, lakini visiwe ni vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo vitakuletea madhara baadaye, aidha kuharibika kwa mahusiano yako, breakups na kadhalika. So kama nilivyosema, hizi ndo at least tips chache ambazo unaweza ukatumia ili ukutane na mtu sahihi. Otherwise, ninawapenda sana na ninatumaini kwamba hizi tips chache zitakusaidia, lakini pia utakuwa unajua sasa how to go about it. Ninakupenda sana na usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, na mpaka wakati mwingine, bye dears. Mwah.